Naam, uhari gani mtazamaji wa Pazia TV, natumaini uko buheri wa afya kabisa, na ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na nikukaribishe katika mahojiano na mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye nitakwenda kufanya naye exclusive interview. Na interview hii utaweza kuyafahamu mengi zaidi kupitia yeye. Najua tunawafahamu sana waimbaji wa nyimbo za Injili, tumekuwa tukiwaona kwenye mitandao ya kijamii wakifanya hivi na hivi, wakituhudumia kupitia nyimbo zao mbalimbali ambazo zimekuwa zikitujenga kiroho, lakini tumekuwa hatufahamu zaidi kuhusiana na maisha yao ambayo yako nje ama nyuma ya kamera. Lakini siku hii ya leo nipo na mtumishi wa Mungu Eliya Mtishbi ambaye tutakwenda kumfahamu zaidi na zaidi kupitia yeye mwenyewe ambaye atakwenda kutueleza kuhusu maisha yake. Tafadhali kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa mahojiano haya. Mimi ni Jacqueline Venant Modesti, usitoke. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Nashukuru sana, asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Na asifiwe Yesu.
Okay. Basi unaweza ukajitambulisha vizuri ili mtazamaji wangu aweze kukufahamu vizuri kiundani.
Ya, naitwa Eliya Mtishbi, ni Mkristo, nimeokoka, nampenda Yesu. Amen.
Wewe Eliya Mtishbi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hii huduma hii unayoifanya ya kumwimbia Mungu, unaifanya kama kazi ama unaifanya kama huduma, au unafanya kwa kuwa unajua kuimba? Unafanya kwa nini unafanya huduma hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Of course kuna ukiniuliza hivyo sasa sijajua, kwa sababu mimi naichukulia kama kazi ya Mungu. Ni kazi nimepewa kufanya, niliyotumwa kuifanya. Lakini ninajua kabisa umeuliza kwa maana ya kazi, kwa maana ya kipato na kukulipa na vitu kama hivyo. Of course siwezi kusema ndio kwamba ninafanya kama kazi, lakini of course nimeona Mungu akinilisha, akinivisha kwa ajili ya hiyo. Yani hiyo inaweza kunifanya it can sustain na vitu kama hivyo, lakini siwezi kusema nafanya kazi kwa sababu kwamba naitegemea yenyewe ndio kwa ajili ya maisha yangu ya kunilisha, no. Lakini Mungu ndo anaweza kunilisha mimi, lakini ninaifanya kama kazi, yani nimemaanisha kuifanya kama kazi kwa maana hiyo. Kwa hiyo ni kazi ya Mungu ninayoiheshimu, kwa kuwa aliyenituma sio mtu wa kawaida, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu ninamheshimu Mungu, ninaiheshimu kazi yake pia.
Okay. Sawa, tumeona umekuwa ukiandaa event mbalimbali, especially event ya Mache ambayo imekuwa na season. Tumeiona mwaka jana, pia tumeiona mwaka juzi, pia na mwaka huu tumeiona pia. Hiyo Mache, why Mache? Na Mache pia kwa kirefu nini? Labda huenda mtazamaji hapa haifahamu hiyo Mache ni nini.
Mache ni kifupi cha neno Man in Christ Experience, yani kwa Kiswahili ni mtu ndani ya Kristo. Kwa hiyo haya ni maono ambayo niliyapokea. Okay, nimekuwa nikiandaa ibada nyingi nyuma kabla ya kupata hii Mache, lakini nilipofika sasa ni Mungu amenipa hii kitu ya kutembea nayo kwamba man in Christ, mtu ndani ya Kristo. Baada ya kuwa nimejifunza sana na kugundua kuna utajiri mwingi sana Mungu ameuweka ndani ya huyu mtu ndani ya Kristo. Ukisoma Biblia inasema vitu vingi, lakini inamaanisha katika Kristo Yesu. Kwa Biblia Kiingereza inasema in Christ, ndani ya Kristo, katika Kristo, katika yeye. Ina maana kila kitu muamini alichokipokea, utajiri wote aliopokea. Biblia inasema tukuzwe yeye aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni na za mwilini katika Kristo. Umeona? So katika Kristo ndio ile in Christ, ndio hiyo man in Christ. Kwa hiyo ibada ambazo mimi naziandaa ni za mtu ndani ya Kristo. Ni ibada za kuja ku appreciate, kutambua, kumbariki Mungu kwa vile alivyotufanya katika Kristo Yesu, kwa baraka zote alizotubariki katika Kristo Yesu, kwa utajiri wote aliotupa, kwa namna tulivyofanyika. Kwa sababu mwanzo kabla ya Kristo kuna namna tulikuwa watu kama watu, lakini baada ya Kristo we are no longer humans, yani sio tena binadamu wa kawaida. Ndio maana tunaitwa, tazama, imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. As long as you are in Christ Jesus, ukiwa tu ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kingine cha ajabu. Kwa hiyo toka nimepata revelation hiyo, mimi ni mtu ndani ya Kristo, na watu wote ambao wameamini Kristo wamewekwa kwenye huu mfumo. Yaani ni mfumo sasa wa ndani ya Kristo. Ni mfumo mkubwa ambao hauwezi kuisha leo wala kesho, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo Kristo amevifanya. Okay, watu wengi tunaishia kuongelea vitu vichache kwa sababu Tunaona Kristo alivyovifanya ni kama vichache. Kwa hiyo tunaongelea vitu vya nje sana. Kwa sababu ukija kuanza kuongelea magari, Mungu amenipa gari, Mungu amenipa nyumba, of course ni vizuri kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo mambo, lakini hata wasioamini wanayo. Kwa hiyo sio vitu special sana. Ila kuna vitu special ambavyo Kristo amevifanya ndani ya Kristo. Yaani mimi navipata kwa ndani ya Kristo peke yake. Nje ya Kristo sivipati. Gari unaweza ukapata popote. Nyumba unaweza ukapata mke hata wasioamini wanaoa. Kwa hiyo sio vitu vya msingi, kuna vitu vinaitwa msamaha. Yaani huo msamaha unaupata ndani ya Kristo peke yake. Umenisoma? Kwa hiyo kuna vitu ndo mimi nadhani nimeitiwa kuvisema hivyo vitu. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo maana halisi na picha halisi ya Mache.
Okay. Hii Mache umekuwa ukiandaa, hii ni season ya ngapi kwa mwaka huu 2023?
Ya huu mwaka nimefanya ya tatu.
Ni ya tatu. Umesema hapo awali ulikuwapo pia una ibada nyingine, zilikuwa zina jina gani?
Ya event yangu ya kwanza niliita Ignited something Ignited. Ignited kitu kama hicho, Ignitions kitu kama, sikumbuki vizuri, lakini ya kwanza ilikuwa hiyo, ya pili ilikuwa Ebenezer Worship Service, na ya tatu nikafanya inaitwa Ebenezer Worship Service, then ikaja sasa Mache.
Okay. Sasa Eliya, tumekuwa tukikutazama sana kwenye eventi zako ambazo unakuwa unaziandaa mwenyewe, lakini pia hata zile ambazo unakuwa hapo umealikwa. Wakati ule wa kwako wewe kuperform, unapokuwa pale madhabahuni upo unatuhudumia, umekuwa ni mtu ambaye unacheza sana. Yaani unacheza mpaka kiasi kwamba sisi audience ambayo tunakuwa tunakutazama tunahisi labda atashindwa hata kuimba, lakini unakuwa una sustain. Unawezawezaje kucheza tena kucheza kwa namna ambayo yani ni ya nguvu sana? How wewe unawezaje?
Kwa kweli mimi niseme ni Mungu, na hivyo ndivyo nilivyo. Hata nikitaka kuigiza nikae tu sasa kitumishi kipendwa ile watu wanaona siwezi. Kwa hiyo kuna watu wanafurahishwa na hicho kitu, kuna watu wanaona mbona jamaa yani kama ndio hivyo nilivyo. Nadhani Mungu kaniumba kwa namna hiyo na amependa utumishi wangu wa namna hiyo. Ninachangamka sana kwa sababu of course Biblia inasema utampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili zako na nguvu zako zote. Kwa hiyo yani nguvu zangu mimi kwa kweli nasemaga kila siku nitampa Bwana. No matter what people see or say, lakini mimi nitampa Bwana nguvu zangu. Kwa hiyo nikiwa hapo, siri ni hiyo tu kwamba mimi nampenda Mungu na najikuta siwezi kushikilia hiyo, kujishikilia sasa kwamba sasa natakiwa ni behave, yani kuna namna fulani, so siwezi, najikuta tu nina energy na nini na vitu kama hivyo, na pia mimi ni kijana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo neema pia.
Yeah, umesema kwamba we you don't look what people say or what people wanaona, lakini wewe upo kwa ajili ya Mungu na unamtumikia Mungu. Ninaamini kwamba katika mitandao ya kijamii unakutana na comment mbalimbali, nyingine za kuhuzunisha, nyingine za kufurahisha. Na kwa mfano labda tukiona kwenye event iliyopita ya tarehe 17 mwezi wa 11, pale ulipokuwa pale stejini kuna style fulani ambayo uliruka mpaka tukashangaa watu wote. Unaona? Hasa mimi naamini katika pale unakutana na comment nyingi, na ukiangalia kwamba wewe ni kijana, so watu wengine wanaweza wakawa na kufananisha labda na vitu vingine labda vya kidunia na nini. Wewe depression waga unaichukuliaje?
Mimi kwanza siwezi nikisema I don't care about people nitakuwa nadanganya.
Yes.
Kwa sababu tumeitwa kwa ajili ya watu pia. And it matters a lot. Yani watu wanachokisema ninakichukulia serious, yani na ninakifanyia kazi sana. Lakini mwisho wa siku nimekuja kugundua ni kwamba tuna invest muda kujudge vitu vya ajabu kuliko vitu vya msingi, right?
Yes.
Kwa maana ya kwamba mimi niko sawa, motive yangu iko sawa, nafanya kwa Mungu wangu. I'm not copying anybody kwa sababu nina uhakika sana watu wengi hawawezi kufanya kile ninachokifanya. Hata hao wanaodhani wa dunia wanaweza kufanya. No, hawawezi. So mimi nikiwa nafanya I'm genuine. Mimi nilifundishwa kitu kimoja na mtumishi wa Mungu mmoja aliyelala, ninampenda sana. Aliniambia, Eliya, ukiwa unaimba, imba moyo. Yaani make sure unachokitoa ni kitu cha kwenye moyo wako. Ukiwa unamchezea Mungu, sio ucheze kwa sababu mtu fulani anacheza au unamwiga mtu fulani. Make sure your heart, yani moyo wako unachokifanya ndio ukifanye nje. Na kimsingi ni kwamba when we worship God, tunapomwabudu Mungu, wengi huwa tunadhani tukija sasa tunakwenda kumwabudu Mungu tuinue mikono. That's, yani hiyo ni sehemu ndogo sana ya ibada. Lakini ibada, kile ambacho mtu anaweza kukifanya madhabahuni, je, anaweza kukifanya nyumbani?
Mimi ukinikuta na msifu Mungu nyumbani kwangu, unaweza ukaona sasa ndo nimechanganyikiwa kuliko sasa vizuri, kwa sababu that's what I do. Naweza kuimba, ninafurahi, nacheka mwenyewe ndani, ninamfurahia Mungu peke yangu. Sasa hicho ndo kina inspire kile ambacho kinaenda kutokea kwenye madhabahu. Kwa hiyo chochote watu wanachokisema kwa kweli ninawaheshimu na ninawashukuru, kwa sababu pia Biblia yenyewe imesema ukienda kwa Waroma kuwa kama Waroma na vitu kama hivyo. Kwa haya mambo yote tunajifunza, mambo ya kuvaa, mambo ya namna ya kuongea, namna ya kusimama, ku behave na vitu kama hivyo ni vitu vya muhimu, lakini sana visije vikatutoa kwenye mstari na kwenye kiini cha gospel, kwa sababu Kristo alikuja kuondoa hayo mapokeo ya wazee kabisa, ya mambo ya sasa hivi liturujia na mambo mengine, sio mambo ya Kristo sana. Kristo alikuja kudeal na vitu vingine tu kabisa.
Okay. Umewahi kukutana na comments ya ambayo ikakuumiza ama ikakuvunja moyo zaidi?
Of course, nimekutana na comments nyingi mbovu. Mtu ana comment anasema wewe ni wa kidunia, hujaokoka, muone jinsi anavyocheza, yani mnavyocheza yani. So mimi huwa nacheka, si huwa I don't reply, siwezi kujibu.
Okay, unapokutana na comments za namna hiyo za kukuumiza, how do you overcome it? Yani unahakikishaje kwamba unatoka katika ile situation ya kuumia?
Watu wa hivyo naonaga hawajakuwa kiroho. Kwa hiyo sasa nawasamehe. Si waga si react, I don't, sijai kumjibu mtu vibaya, sijai comment kitu. Yani nimekuta amecomment. Uzuri ni kwamba kuna watu huwa wanakuja kucomment. Yani ukicomment kitu kibaya kuna watu wanakuja kutusaidia. By the way, haziniumizagi mimi. Yeah.
Okay. Sawa, tunaona ulikuwapo umehamia jiji la Moshi, ukuwapo Moshi, lakini ukarudi tena Mwanza. Why? Kwa nini ulirudi tena Mwanza?
Moshi nilienda kwa ajili ya assignment na ilipoisha nikarudi. Moshi nilienda kwa ajili ya ibada, na kwa sababu Moshi kuna kanisa mama ambalo naabudu la MTBC. Kwa hiyo huko ndo nilisikia mwito wa kwenda kufanya ibada yangu ya macho ya pili. So nikaenda nikashiriki na mzee wangu, mzee Dickson Mtalitinya, na akanipa ruhusa ya kufanya. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na watu wa huko, kwa hiyo nilitakiwa kukaa huko kwa muda. Kwa hiyo nilikaa Moshi kwa miezi 4 tu basi. Kwa hiyo sijawahi kuhamia Moshi. Nilikaa tu Moshi kwa ajili ya miezi 4 kwa ajili ya hilo swala, na lilipoisha nikamaliza nikarudi nyumbani kama kawaida
Okay. Hivi Eliya, una wazazi wote wawili?
kabisa.
Okay, ni kitu gani ambacho wazazi wamewahi kukushauri kuhusiana na huduma yako?
Always wazazi wangu huwa wananishauri kila mara. Yaani hata jana ninavyokuambia nimetoka kuongea na mama. Mamangu anampenda sana Mungu na mzee wangu. Kwa hiyo mamangu kila muda anaokaaga anakuaga ananisi. Na one of the people anani usiache kufanya unachokifanya ni wazazi wangu. Kwa sababu hata wao huwa wanashangaa, lakini wananiambia wewe mtoto, lakini usiache kufanya unachokifanya, endelea kumpenda Mungu, muombe Mungu akupe neema. Ulimwengu ni ulimwengu mkubwa sana, kwa hiyo unahitaji neema ya Mungu. Kwa hiyo endelea kunyenyekea, basi kuwa na moyo wa Mungu basi, very simple.
Okay, tumeona kwenye season hii uliofanya mwezi wa 11 pale mwishoni uliwashukuru sana wazazi wako mpaka ukawaita pale mbele waweze kutoa neno la shukrani. Ni kwa kiwango gani ambacho wazazi wako wamekuwa ni supportive kwenye huduma yako na maisha yako pia kwa ujumla?
100%, yani asilimia zote. Hakuna watu wamesimama kwenye maisha yangu kama wazazi wangu mimi binafsi. Nimeona upendo wao, wamenifundisha kuwapenda watu, wamenifundisha kumthamini kila mtu, kuwaheshimu, wamenifundisha kwenda kanisani kwa nguvu. Yaani sisi tukiwa wadogo utaenda kanisani hata kama unaumwa kichwa. No excuse. Yaani unaweza usiende mahali pengine ila kanisani hata ukitoroka utatafutwa popote, utafinywa utulie kanisani. So wamenifundisha imani, wamenifundisha mambo mengi sana. Kwa hiyo 100% they are there. Ndio maana ndo nadhani walikuwa wazee peke yao siku ile kwenye ibada pale. Walikaa mpaka asubuhi kuona kinachoendelea mpaka mwisho, wakaniaga wakaweza kuondoka na vitu kama hivyo. So ninawapenda, ninawafurahia and they are very supportive.
Okay. Sawa, wewe kama mwimbaji wa nyimbo za Injili na mtumishi mkubwa, tunaamini una mahusiano. Sasa why mahusiano yako hujayaweka wazi, yani ile kutuambia kwamba jamani watumishi wa Mungu, Mama Eliya mtarajiwa, why?
Nadhani ni hekima ya Mungu kuficha vitu, kwa sababu kwanza Mungu ni msiri na Mungu anakaa sirini. Kwa hiyo ni muhimu kuficha vitu.
Na mimi utafika muda wa kujulikana, atajulikana, na Bwana atajitwalia utukufu katika hilo.
Na upo kwenye mahusiano?
Of course siwezi kusema sipo kwenye mahusiano. Mahusiano ninayo ambayo tunamwamini Mungu yatafika mahali pazuri.
Oho. Okay, tumeona kwa sasa hivi kadri dunia jinsi inavyokuwa inaendelea, tumeona kwamba kuna baadhi ya watu vijana kama wewe wamekuwa wakihama kutoka katika uimbaji wa nyimbo za dunia wanakuja kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili. Tumeiona hiyo kwenye taarifa ambayo kuna baadhi ya vijana mfano kuwa na group lao la uimbaji wa nyimbo za dunia, lakini this time wamerudi tena wamesema kwamba tunataka tumwimbie Bwana. Wewe unafikiri ni kwa nini au dunia inaenda wapi? Kwa nini why people wanatoka kule wanakuja huku?
Okay, siwezi kuwasemea wao kwa nini wametoka. Wao wanajua, lakini mimi binafsi ninaweza kusema ninafurahi sana kama wamekuja na moyo genuine wa kumtumikia Mungu, kwa sababu kama unakuja kumtumikia Mungu kwa njia hii ya uimbaji kwa lengo la kufanikiwa, kuwa na fame, kuwa na nini, of course unaweza ukapata, lakini hii kazi inahitaji more than that. Ukijifunza utaelewa. Haina relevance, yani kuwa famous haina relevance. Kuna watu walifanya kazi, they are not famous, lakini kwenye ulimwengu wa roho wameacha alama kubwa sana. Waliondoka wakiwa hawana faida za kiulimwengu, mambo yale ambayo tunaona ni ya muhimu. Kwa hiyo inategemea motive gani mtu amekuja kufanya nayo kazi. Kuna mwingine amekuja anasema okay, gospel sasa hizi imechangamka, sasa hizi watu wanakuangalia wanapata hela. So wanakuja kwa motive kwamba afanye afanikiwe. Okay, karibu namkaribisha aje, lakini pia kuna wale ambao wana mzigo kwa ajili ya nafsi zinazopotea. Hao ndio Mungu anawapenda na Mungu huwa anafanya kazi pamoja nao sana. Kwa sababu uimbaji bado ni uimbaji, uimbaji bado ni entertainment. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kuja kuentertain in gospel, lakini ndio maana tunakoseaga sana kuita kila kwamba ni mwimbaji wa injili, kwa sababu mimi ili niipime injili au nyimbo unayoimba mtu, lazima ni kiwango cha kuipima gospel ni kwamba injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo kama sio uweza wa Mungu, sio injili, na kama haileti wokovu, sio injili. Simple. Kwa hiyo kama mtu anaimba kitu ambacho sijui nitolee mfano gani, kwa sababu ni entertainment. Zipo hata nyimbo zinakaa kama gospel, kama yani kama nyimbo fulani hivi. Kuna nyimbo fulani nilisikia ya mtu fulani, siwezi kumtaja au kuitaja, ni mtu anaimba nyimbo zizo za secular kabisa, yani ni msanii wa hizo nyimbo za upande wa pili, lakini inakaa kama anamshukuru Mungu. Kwa hiyo sasa hawasemi ni nani, yani wanasema tu Mungu.
Mungu.
Mimi cha kwanza ili nijue ni injili, atajwe Yesu hapo ndani.
Okay.
Simple, yani hiyo ni cha kwanza. Nyimbo yote haina Yesu, hiyo sio injili kwa mimi. Na sio vibaya.
Ndio.
Na naruhusiwa tu kucomment na sijui nisemeje, lakini Yesu hawezi kutenganishwa na injili. Yani injili ni Yesu na Yesu ndo injili. Kwa hiyo kama unaimba injili na kama nyimbo yako ni ya injili, cha kwanza awemo Yesu. Yani kabisa Yesu, Yesu, Yesu. Simple.
Tumsikie Yesu.
Yeah.
Okay, umesema kwamba katika uimbaji wa nyimbo hizi za Injili, yani ni kama vile unakuwa umejisacrifice mwenyewe kwa ajili ya kuokoa mioyo za watu. Na naamini katika safari hii ya uimbaji na huduma hii ya uimbaji pia kuna vita vingi ambavyo nyie kama waimbaji mnakuwa mnapigana navyo. Kuna muda kuna kukata tamaa, kuna muda labda unahisi kuchoka, kuna muda unahisi labda kama watu hawapo na nini. Wewe umewahi kukutokea hiyo?
Yeah, so many times na mara nyingi sana. Na uzuri ni kitu ambacho kimeandikwa tu kwenye Biblia. Yaani uzuri ya mambo yote tunapokea maelekezo kwa neno la Mungu. Simply Biblia imesema duniani mnayo dhiki, ila jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo kama yeye ameshinda ulimwengu, kuna 100% za kwamba na sisi tunaushinda ulimwengu, lakini hiyo haiondoi dhiki.
Yes.
So as long as unafanya injili, ngoja nikwambie kitu, ulimwengu au adui shetani hayuko against na, yani hayuko kinyume na tabia njema, ila yuko kinyume na injili tu. Kwa hiyo dunia na shetani wanaipiga injili, na as long as wewe unafanya injili, vita ni vita mura, wanasemaga Wakuria huko, vita lazima uipate, haiwezi kuwa hivi.
Yes.
Na kama kuna babangu mmoja alinifundisha akaniambia, Eliya, kama ulimwengu unakukubali, Haujaanza kutembea kwenye asili yako kama muamini. Yaani dunia inakukubali kwa urahisi, unafanya kitu cha kimungu, kitu cha Yesu. Dunia inakupokea kwa urahisi. Haujaanza kutembea katika hiyo reality kabisa ya Mungu, kwa sababu chochote cha Mungu kinakataliwa na ulimwengu. Dunia inakikataa kwa sababu ni vitu opposite. Yaani nuru haiwezi kukaa na giza, full stop. Yaani Biblia inasema hivi, sema naanzaga kuhubiri afu sitaki. Biblia inasema hivi, msingi wa Mungu kwenye Timotheo, msingi wa Mungu ulio imara umesimama wima. Yaani waga haupindi. Afu anasema alitajia jina la Bwana na uache uovu. Very simple. Kwamba Bwana awajua walio wake. Kwa hiyo msingi wa Bwana umesimama, hawaga upindi. Kwamba nuru na giza haviendani. Hakuna, yani hata siku moja haviwezi hata yani hakuna hata siku moja vikasema sasa mimi na wewe nuru na wewe giza, sasa kidogo tukubaliane. Haiwezi. Uzima na mauti haukai pamoja. Ni uzima unammeza mauti. Simple. Kwa hiyo yani iko hivyo.
Tukisalia hapo hapo katika vita ya kiroho, mimi nilikuwa mmojawapo ambaye nilihudhuria ile tamasha ambayo ulikuwa umeliandaa hiyo mwezi wa 11, ya ibada ya Machi. Na nilikuja kwa kuchelewa sana, nilifika kwenye hiyo ibada saa 8 usiku nilifika. Na lazima labda nikwambie kwamba kuna watu wengi ambao wanakupenda na kufuatilia. Kuna mtu alitoka mkoa mwingine akaja kukutazama kwenye hiyo ibada. Sasa nilipofika mimi nikawa nimeonana naye nikamwambia mbona kama vile watu wamepungua kidogo. Akaniambia watu walikuwepo wengi sana lakini ibada imechelewa kuanza. Kwa hiyo kuna some people wakawa wameondoka kwa sababu ya ile kuchoka. Najua katika na hiyo pia ni vita ya kiroho. Sasa wewe kama ambao ulikuwa ni mwandaaji wa ibada ile, ulijisikiaje yani kuhusiana na ibada kuchelewa kuanza, purukushani hivi na hivi, watu wakawa na ile sintofahamu mpaka kupelekea wengine kuondoka, wewe kwako ilikuwaje?
Of course, mimi binafsi rafiki zangu wa karibu wanaelewa. Niliwaambia kabisa nilikuwa nimeshajiandaa kuhusiana na kitakachotokea. Na niliwaambia usiku nitacheka sana kwamba mambo ya Kigoma, kwa sababu mimi sio wa kwanza. Haya mambo yanahitaji fedha sana, yanahitaji hela nyingi sana. Na ukiwa mtu unayenyosha sana, yani mtu ambaye kuna vitu fulani unavifanya watu hawavipendi, sio rahisi kupata fedha na funds na nini za kuweza kufanya. Lakini mimi nilimwambia Mungu, I've done it all. Nimefanya yangu yote, nimeweka kila nilichokuwa nacho. Yaani kuna wakati ilifika sina mia na sina cha kufanya. I don't have anyone to call. Sina mtu wa kumpigia sasa bwana mambo na pale kukawa kuna mambo. Actually mambo hayakuwa sawa sana. Ndio maana ilichelewa kuanza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nao rafiki zangu watumishi wa Mungu wengine ambao niliwaambia na nilikuwa nacheka. Yaani wakati wako ndani watu wanasubiri ianze na sisi tuko hapo sasa, mimi nilikuwa nacheka na furahi kwa sababu tayari I was prepared for it. Yaani nilikuwa tayari nimesha andaa moyo wangu kwamba kitakachotokea mimi nimeshafanya yangu, part yangu kwa Bwana, nimeandaa ibada, nimewaweka watu kufanya mazoezi na watu miezi ya kutosha kwa ajili ya ibada hiyo. Ni gharama nyingi sana, unalipa nauli, unalipa gharama ya vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nimeshafanya, nimeandaa kila kitu, taa zimefungwa, kila kitu. Kwa hiyo ukiona mpaka imefika pale na mambo sasa nikashindwa akili zangu, mimi nilianza kucheka, nikafurahi, nikasema Bwana, kitakachotokea ndio kimeandaliwa. Of course pale unaona tulirekodi, hatukurekodi nyimbo zote, lakini I was happy. Kuna nyimbo zingine sikuziimba, nazipenda vibaya sana, na kuna watu walinishangaa sana kwa nini sijaziimba. Lakini niliwaambia hichi ndio kilikuwa kimekusudiwa kufanyika kwa wakati huu. Na ninamshukuru Mungu kwamba Mungu anatokeaga kwenye wakati ambao wewe akili yako haioni chochote. So God came through and ikawa ibada ya utukufu sana. Mpaka leo ninapokea shuhuda, watu wengi walikuja mpaka leo wananiambia ise tulibarikiwa sana, na mimi nasema glory to God.
Amen. Hapa tunaelekea mwishoni mwa mwaka huu 2023, tuko mwezi wa 12. Umeionaje huduma kuanzia Januari mpaka hii Disemba? Katika huduma yako wewe umeonaje?
Mimi kwa kweli nina kila sababu ya kumbariki Mungu sana kwa sababu ya umbali. Kila mwaka anaendelea kunipa hatua. Sibaki vile vile. Huu mwaka nilivyotembea sio kama nilivyotembea naye mwaka jana. Experiences zimeongezeka, lakini ukuaji wangu, macho yangu yanaendelea kutiwa nuru kila siku, naendelea kumuona Mungu kwa namna ya kipekee yani ai. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mambo ya kawaida ya maisha kila mtu yanamkuta, ya kufanikiwa, ya kufeli, ya kufanya nini, hayo siwezi kusema kwa sababu kila mtu yanamkuta. I'm not special kwamba mimi amenikuta peke yangu, no. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida in life, lakini I'm grateful to God kwa hatua ambayo amenipa, Kuendelea kupigania kazi ya Injili sio kitu kizembe, sio watu wote wanaweza. Ni rahisi sana kuvutwa na vitu fulani. Ungekuwa mwimbaji ungenielewa. Yaani kuna wakati unavutwa, unaambiwa sasa ungekuwa unaimba katika namna. Nilicheka sana. Kuna nyimbo nilitoa inaitwa Ni Bwana. Nilifanya tu ya studio, nikaifanyia video outdoor na nini. Nyimbo akaniambia, "Say bro, hii nyimbo yako ni kali." Kutuma voice note. Nyimbo yako bro ni kali, yani nimeipenda bro, unaimba, bro unaandika, yani unajua zile. Alafu akaniambia lakini mwishoni umeanza kupayuka kama mlokole. Unaimba kama mlokole, yani ungeendelea kutulia fulani ukaimba yani ingekuwa poa ili kusudi watu wote wasikilize, Waislamu, Wakole, wa Roma, wa Sabato, yani hata watu ambao hawajendi kanisani wasikilize. Nilimwambia hivi, kwanza nimependa kwa sababu umesema nimeimba kama mlokole, kwa sababu mimi ni mlokole. Siwezi kubadilisha namna ya kuimba. Wewe kama unataka kusikiza nyimbo zangu sikiliza. Kama huwezi, kuna watu wengi sana wa kuwasikiliza. Go, nenda kasikize zao. Hizi zangu acha watasikiza walokole. And I was very happy about that. Kwamba mtu amegundua anasema umeimba kama mlokole. I was, oh, kumbe ni kama mlokole. Mimi basi mlokole. Fresh. So mambo ni mengi, lakini kuendelea kupiga kazi ya Mungu inahitaji pia ujasiri.
Okay, kumekuwa na huu msemo watu wengi wamekuwa wakizungumza, wanakuwa wanasema kwamba baadhi ya watu kwamba walokole waimbaji wa nyimbo za Injili wamekuwa sio wazuri sana katika kusapotiana kihuduma. Umeona? Lakini wewe katika eventi zako nyingi tumeona umekuwa ukishirikisha wasanii mbalimbali, tumemwona Bella Kombo, tumemwona Zoravo, tumemwona Mwamburi na wengine kadha wa kadha. Je, wewe umewahi kufika sehemu labda ukamhitaji labda msanii fulani, mwimbaji wa nyimbo za Injili, labda njoo tufanye kazi, au unahitaji unisapoti kwenye hiki bana? Sio tu kusapotiana katika uimbaji, kuna kusapotiana kwa namna tofauti tofauti. Wewe umewahi kukukuta labda mwimbaji mwenzako akashindwa kukusapoti kwa namna wewe vile unavyotaka?
Mi sina hiyo experience ya kukataliwa, lakini naweza kuongea tu kwamba ni this is more about mahusiano yako wewe na mtu binafsi. Yaani kwamba tunaimba haimaanishi kwamba sisi ni marafiki, na unajua kuimba ni bond. Yaani haya mambo yanajulikana. Unaweza ukaenda ukaimba na mtu mkaonekana you are not connected, lakini kuna mtu ukiimba naye yani nyewe mnahisi you feel the connection na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya na kazi na kila mtu. I respect them, watu wanaimba, lakini sio kila mtu naweza kuimba naye. Kwa hiyo nadhani ni mahusiano yanajengwa, mnakutana, mnaona kama mnaweza kwenda safari mkatembea pamoja. Kwa hiyo mi watu wanasapotiana, siwezi kusema watu hawasapotiani. Mimi wamenisupport sana, wakina Ushindi, wakina Shedrack, wakina Bella, Zoravo, watumishi wa Mungu wale wamenisupport sana. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hakuna support, yani hiyo haipo. Mimi sijui kuhusu hiyo.
Umesema hapa kwamba huwezi ukafanya kolabo na mtu yoyote ambao hampo connected. So hiyo inatuambia moja kwa moja kwamba wewe kabla ya kumtafuta mtu kwa ajili ili mfanye kolabo ya wimbo wowote, ni lazima kuna vitu ambavyo unavizingatia. Wewe ni vitu gani ambavyo unavizingatia unasema so this, au kwa mwaka 2024 unaokuja ninaona fulani atafiti au naona fulani atakaa hapa. Vitu gani ambavyo unavizingatia?
Cha kwanza sana napokeaga maelekezo kwamba moyo wangu unafurahi, namuombaga Mungu hichi kitu kwamba Mungu umenipa hii nyimbo. Kwa sababu mimi siku hizi nyimbo zangu nyingi I don't write them, siandiki. Ni nyimbo naipokea tu. Naweza kuimba kwenye ndoto nikashtuka nikaiimba kabisa na ikawa hivyo hivyo. So huwa namuomba Mungu nisaidie, Mungu nipe mtu ambaye anaweza akakaa kwenye hii nyimbo na ikawa kama yake. Ikawa yani aielewe. So ukiwauliza wengi huwa nawapa hadi scripture, naambia hii nyimbo nimeitoa hapa kwenye scripture hii Mungu kanipa. Kwa hiyo soma hii scripture ielewe, alafu ona namna ambavyo Mungu atakuelekeza kuifanya. So hivyo mimi ndo huwa nachagua watu kwamba bana huyu mtu inatakiwa tufanye naye kazi, tunafanya naye kazi aje. Nasikia mtu fulani. Kwa hiyo mimi nawaambiaga sana ndugu yangu nakusikia sana kwenye hii ibada, na kwa kweli Mungu ananisaidiaga watu wote ninaowapatia nyimbo tufanye nao, inakuwaga ni kama za kwao.
Okay.
Yeah.
Umewahi kumsikia mtu ndani ya moyo ukasema huyu mtu akikaa hapa kuna kitu ambacho kitatokea, kuna uamsho ambao utatokea kwa watu. Imewahi kutokea labda umemsikia mtu fulani alafu ukamcheki ukamwambia naomba tufanye hivi, then akakudisappoint?
No, sio disappointment. Mambo yanatokea in life. Kwa mfano saa hizi kuna nyimbo inaitwa Man in Christ Part 2 ambayo nilifanya mwenyewe. Nilikuwa tufanya na rafiki yangu kabisa anaitwa Thomas Miagila. Kwa hiyo kuna sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake, nje ya uwezo wetu kwamba angeweza kuja.
Ni rafiki yangu sana, hawezi kukosekana kwenye ibada yangu yoyote, siwezi kukosekana sio tu kwenye ibada, kwenye mambo yetu ya maisha ya kawaida. Rafiki yangu, lakini hakuweza kutokea kwa sababu ya sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake. So mambo hayo hutokea, lakini I believe mpaka leo namwambia, yani mpaka juzi nilimwambia niwe jamaa basi angekuja kwa sababu anaelewa, huwa tuna share, namwambia kabisa, ndugu yangu, sikiliza hiyo nyimbo, kasome kitabu fulani. Kwa kitoka yake mwanza tu kusoma ananipigia ananiambia, yeah, kuna kitu hichi nimekiona, kwa hiyo ikaa hivi na vitu kama hivyo. Mambo yanakuwa hivyo. Kwa hiyo ikishindikana kuja sio kwa sababu eti ametaka au na vitu kama hivyo, lakini kuna mambo yanakuwa yamezingua kueleweka, kwa hiyo inakuwa inashindikana.
Okay, katika huduma yako hiyo, ni kitu gani ambacho kimewahi kukukwaza sana ukakwazika? Yaani mpaka leo unajua tunaambiwa sisi kama watumishi wa Mungu kwamba inabidi tusahau na kusamehe, maana ya kale yanakuwa yamepita, sasa ni mapya. Lakini kuna kile kitu ambacho labda kimewahi kutokea kwenye huduma yako ukakwazika sana, yaani mpaka leo ukiambiwa kusimulia ni kama historia. Kimewahi kukutokea kitu kama hicho?
Unafiki. Kuna unafiki mwingi sana. Biblia inasema, mimi napenda Biblia. Biblia inasema hivi, moyo una ugonjwa mwingi wa kufisha, ni nani anayeweza kuujua? Yaani mimi naweza nikaja hivi nikawa na sura yangu inakwambia na kuchekea, yani nakupenda sura, ila moyo huku umejikunja unasema yani usiafe. So mtu akiwa na wewe anaongea vingine, akiwa na mtu mwingine anaongea vingine. Kwa hiyo kwenye huduma yangu nimekutana na unafiki mwingi, alafu sipendi unafiki. Yaani sipendi, na mimi nakuwaga ni mtu ambaye nikijua it's either nimuombe Mungu niweze kumezea hicho kitu, lakini nikipata nafasi ya kukuchana, aisee mimi nitakuchana. Kwa hiyo sipendi unafiki. Cha pili ni kwamba sipendi kupangiwa. Kuna mahali wanataka ufanye kitu fulani kwa sababu wao wanaona wanataka hicho kitu, yani wanakuita ufanye kitu fulani, alafu wewe ukimwomba Mungu, Mungu anakuonyesha fanya kitu fulani. So mimi sipendi hicho kitu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewahi kukukwaza.
Yeah, of course mara nyingi kinanikwaza, naona okay, kwani watu hawa hawaniamini kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu? So kinanikwaza kupangiwa.
Okay, sawa. Kwa hiyo niulize tena kitu kingine. Mtu ambaye hakufahamu, ambaye amezoea kukuona kwenye kamera au kwenye televisheni au amekuona pale madhabahuni ukiwa kwenye makanisa mbalimbali, ukiwa hapo unahudumu, unamwimbia Mungu. Je, kuna vitu gani yani ambavyo mtu havifahamu? Yani wewe ni mtu wa aina gani? Mtu akikupa nafasi jielezee, upendi nini, unapenda nini, unapenda kuvaaje na nini? Wewe ni mtu wa aina gani?
Mimi napenda kuwa mimi, napenda kuwa hivi nilivyo. Yes.
Okay.
Na yeah, nampenda Yesu, napenda kanisa, napenda watu. Mimi ni mtu napenda kupiga story na watu, yani napenda kuongea na watu. Kitu gani kingine umeniuliza?
Unapenda kuvaa nini, kula nini?
Napenda kuvaa casual. Ya, mimi sio mtu sana wa masuti na nini, napenda tu kuvaa kawaida nini, t-shirt, jeans, viatu fulani hivi vya ajabu ajabu na nini. Ya, napenda mimi nakula kila kitu. Nakula chakula chote, lakini napenda sana chakula changu favorite ni viazi. Viazi vitamu ambavyo vimetengenezwa na nyanya fulani hivi. Alafu napenda juisi na so kwa mimi nikipiga hiyo nasikia aisee noma. Na ugali na dagaa fulani hivi ya.
Okay, umetuambia kwamba hapa unapenda kuvaa casual, nini, jeans na nini. Haijawahi kutokea mtu akakujaji kutokana na muonekano wako, labda the way ulivyovaa, ulivyoapia, mtu akasema Eliya, hapa hamna Yesu hapa. Imewahi kutokea?
Mara nyingi sana hiyo. Hiyo imetokea mara nyingi na siwezi kuikataa. Yaani iko hivyo. Inaruhusiwa kabisa watu kudoubt. Yaani inaruhusiwa kabisa watu kukuwekea question mark kwa muonekano, kwa sababu akili za watu ziko hivyo. Akili za watu ni box zimefungwa kwenye mambo, kwenye maadili, kwamba namna unavyoongea, which is ni ya muhimu. Hata mimi naendelea kujifunza kila siku kukua kwa hivyo na nini. Kwa hiyo kwa sababu akili ya watu ni box imefungwa, haiwezi ona mbali na kile unachokileta. Inapokea kwanza kinachokuja. Umeona? Kwa hiyo the packaging Hata ukisoma nadhani watu wanasemaga the packaging, unatakiwa you have to package yourself well, yani unatakiwa ujiweke ili mtu yote akupokee na vitu kama hivyo. So kwa wengine tunafeli kwa sababu namna tulizozizoea hazipendezeki sana kwenye macho ya watu, lakini I believe kwenye macho ya Mungu tunapendezea sana kwenye macho ya Mungu. Kwa hiyo watu wachache wameisha wana moyo tu wa Mungu, hawawezi kuwa distracted na namna ulivyo, namna unavyochangamka, namna unavyoongea na watu. Kwa sababu kuna huduma zingine ukienda unaambiwa kabisa utakiwe, unatakiwa kukaa ofisini, kutoka ofisini kaa hapo mbele, ukitoka hutaki kuongea na watu na nini. Na vitu naheshimu protocol na nini na vitu kama hivyo, lakini wengine sio maisha yetu. Kwa hiyo sio kitu kinaniumiza tena kuniona mtu ananijudge. Baada ya kile nitakachokiongea au nitakachokifanya kwenye madhabahu, yeye endelee kujudge kama nitakuwa sijaokoka au nimeokoka.
Okay, basi tunapomalizia Eliya Mtishbi, kuna baadhi ya vijana hapa ambao wanakuwa wanazungumza wanasema kumkuta kijana kama sasa hivi ni mlokole ni some kind of ushamba, labda hajitambui, labda haelewi namna dunia inavyoenda. Unajua kwa sasa hivi wanajua labda mtu akiwa kijana ni ana nguvu, anavaa vizuri, ana nini, labda awe katika upande huu mwingine, labda upande wa kidunia. It means kwamba yeye anakuwa hajui dunia inavyoenda. Basi wewe ungependa kumwambia nini huyo kijana ambaye bado ana mtazamo huo kwamba ukiwa mlokole basi yani uwe ni mtu ambaye yani kama vile umelose, hauna favor, yani uwe labda hauna muonekano, hauna nini? Ungependa kumwambia nini huyo kijana?
Kwanza anatakiwa tu ajitafute, maana hajajipata. Alafu yeye ndo mshamba, kwa sababu kama nilivyosema ulimwengu una box. Kila siku maarifa yanaongezeka kwenye ulimwengu, lakini yote yana box. Alafu in God, ndani ya Mungu ambaye sisi ndo Mungu huyu, there is so much in God ambayo watu hawaelewi. There is supernatural, yani mtu aliyeokoka. Kwa hiyo wajaribu kutafuta huyu Yesu, afu watakuja waone. Yani kwa sababu wanadhani okay, wao wamekutana maybe na vitu vina watu wa shamba au watu wanaongea na namna fulani na wamewafanya waone kwamba kuokoka ni ushamba, ni kupoteza muda. I'm telling you guys, hakuna maisha bora, hakuna maisha mazuri, hakuna mambo matamu kama ya kwa Yesu. Alafu mambo hayatutokei by accident. Tunajua tunachokifanya, tunakuwa na uhakika nacho kwa sababu Roho Mtakatifu anatuambia. So wao wanaenda kwa sight, wanaenda kwa macho haya ya nje. Lakini sisi tuna haya macho ya nje, lakini tunaona kwa macho, hatuoni na macho. Yaani tunaona kwa macho, kuna macho yanaona behind haya macho. Kwa hiyo yanafanya tuyaone na kuyatazama mambo, which is huwezi kuyatazama katika hiyo namna kama you are not born of the spirit, kama hujazaliwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna vitu wanavimiss, vitu vyao ni vya kawaida sana, yani vya kawaida. Hivi pombe pombe wanakunywa tu pombe tu nini, turara tu tushisha tu ni batabata au tu wanato tuta tubata. Kuna mambo hawajaona. Kuna bata linaitwa la Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe kwa Roho. Yaani sasa that means kama kufananishwa, ukijazwa Roho Mtakatifu inafananishwa na mvinyo. Kwa kuna level ya Roho, kujazwa Roho mpaka inakuwa kama umelewa. Hiyo level ukifikia, yani sasa wewe ndio unakuwa umepaa. Yaani oya ni noma.
Okay, basi mtazamaji wa Pazia TV, huyo ni mtumishi wa Mungu Eliya Mtishbi. Amemaliza kwa kutuambia kwamba heshima, utajiri, muonekano, kila kitu kinapatikana ndani ya Yesu. Na pia akatueleza kwamba kama wewe hujampokea Bwana Yesu basi wewe ndiye mshamba. Kama unafikiri kwamba kumpokea Bwana Yesu ni ushamba, basi wewe ndiye mshamba. Basi nikushukuru wewe mtazamaji wa Pazia TV kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa interview hii, exclusive interview na mtumishi wa Mungu Eliya Mtishbi kutokea hapa jijini Mwanza. Tafadhali usiache kutufuatilia Pazia TV, maana tupo kukuburudisha, kukuelimisha, lakini pia na kuweza kuzifahamu siri mbalimbali za huyu Yesu Kristo ambazo ameziweka ndani ya watumishi wa Mungu. Hadi wakati mwingine, mimi ni Jacqueline Venant Modesti, kwa heri.